Na mtazamaji, sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo katika meza yetu ya Channel 10. Moja kwa moja naanza na gazeti la Uhuru, ukurasa wa mbele nasema vigogo Rubada out ni kwa ubadhilifu, matumizi mabaya ya madaraka, ACT kupokea makapi, Mwigulu awatangazia kiama wa kwepa kodi. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele nasema vita ya tatu ya dunia inaweza kutokea, sema Mkapa. Vigogo Rubada wasimamishwa kwa ufisadi, polisi TAKUKURU kuchunguza. Gwajima fit kuhojiwa leo. Taifa Letu nasema kwamba Jaji Lubuva apewa mtihani mzito, ashinikizwa kuunganisha kura ya maoni na uchaguzi mkuu. Kikwete kumvaa Kawambwa ubunge Bagamoyo. Wasira anza kuonyesha makucha. Gazeti la Mtanzania ukurasa mbele nasema wazazi wa Mtanzania, Alshababu wafunguka, wadhani alikuwa shuleni muda wote, yabainika alitoroka tangu Novemba 2014, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, mkuu wa shule afichua siri. Vigogo Rubada wasimamishwa kazi. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Tanzania yaongoza mageuzi soko la hisa EAC. Dr. Shein awaonya wachafua amani, awataka vijana kulinda muungano. Jambo Leo ukurasa wa mbele asema Zitto aibua mazito, asema alianzisha ACT Wazalendo kwa sababu maalum, asema kiongozi anayebeza usalama wa taifa ni wa ajabu. Waziri awafukuza kazi wakurugenzi Rubada. Mfumuko wa bei watikisa thamani ya shilingi ya shuka. Gwajima apigania afya yake, asema hataki kusikia swala la kuhama wala tamko la kova. Raia Tanzania anasema Askofu Gwajima sasa njia panda. Uraia wa gaidi wa Kenya utata. Ole Sendeka apata mpinzani Simanjiro. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele na wanasema Ukawa wahofia JK kuongezewa muda. Mbowe asema wapinzani hawatakubali. Dr. Slaa makaidi watoa kauli nzito. Serikali yafuta ujira za walimu, ni swali hilo. Gazeti la Majira, wasaka urais CCM wafanyiana fitna, yadaiwa ni mbinu inayolenga wananchi wasijue sifa zao. Kamati maalumu ya undwa kuratibu habari zinazoandikwa. Mtandao unaohusika kuratibu mkakati huo nao waanikwa. Gwajima mikononi mwa polisi leo. Taboa mgomo wa madereva ni batili. Wasira afyeka vigogo watatu kwa ufisadi ni Rubada wahusishwa na ubadhilifu wa shilingi bilioni 2.34. Gazeti la Rai ukurasa wa mbele nasema Lowassa Pinda waigawa UWT. Mwenyekiti katibu watofautiana, wenye viti wa mikoa warubuniwa. Gwajima abeba siri nzito. Ulinzi ukaguzi kila kona. Gazeti la Habari Leo, vigogo watatu wasitishwa kazi Rubada wahusishwa kutafuna bilioni 2.3 za wawekezaji Rufiji. Ripoti ya Tinga TAKUKURU. Auawa kwa kupeleka waganga kijijini Kilimanjaro. Gwajima yupo tayari kwa mahojiano, asema wakili. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Anaanza na gazeti la Daily News ukurasa wa mbele nasema Rubada yawasimamisha kazi vigogo watatu ni kuhusiana na ubadhilifu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2. Na vilevile tume ya uchaguzi Zanzibar iko tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Bei ya nafaka kupaisha mfumko wa bei. Kumradhi, bei ya nafaka kupandisha mfumko wa bei. Gazeti la The Guardian, viongozi wa juu Rubada wasimamishwa kazi ni kufuatia matumizi mabaya ya fedha ya shilingi bilioni 2. Na vilevile JICA na Wizara ya Viwanda ina mpango wa kuwasaidia wajasiriamali. Sasa tugeuzie kurasa za nyuma za burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Guardian nasema kwamba wakati mashindano ya mchezo wa golf kwa nchi za Afrika Mashariki yakitarajiwa kuanza, yaelezwa kuwa kutoonekana kwa Watanzania. Gazeti la Daily News Ukurasa wa michezo nasema Tambwe aiua Coastal Union ya Tanga ni katika ligi kuu ya Vodacom ambapo timu ya Yanga ilifunga mabao 8-0 baada ya kuifunga Coastal Union. CECAFA na TFF yampongeza Leodegar Tenga kwa kuteuliwa tena. Timu ya taifa ya Taifa Stars kuvaana na Super Eagles ya Nigeria katika mechi ya awali ya kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Na wacheza gofu wa Tanzania watakosa kushiriki mashindano ya mchezo huo yanayoanza leo nchini Kenya. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, Yanga yatuma salamu Tunisia, yaifanyia ukatili Coastal Union. Tanzania kuivaa Nigeria, Misri AFCON. Gazeti la Rai michezo, CHAN kipimo cha mwisho kwa Noj. Gazeti la Majira, Yanga hii ogopa kabisa, Tambwe nuksi yaichanja Coastal chale 8 mwilini, Azam FC yauweka ubingwa rehani. Kuziona Twiga Shipolopolo ni buku mbili tu, kazi ni kwako shabiki. Gazeti la Tanzania Daima lasema kwamba Yanga hii sasa kufuru, yaiangamiza Coastal Union mabao 8-0, Julio kichwa chini, alichoki kachoka ni swali, kutoka kumiliki bendi hadi kuajiriwa, arejea Twanga na kichwa chini. Gazeti la Raia Tanzania nasema Yanga yaifanyia mauaji Coastal Union, Amissi Tambwe apiga manne, Julio kipigo kimenichanganya, Azam ya banwa mbavu nyumbani. Gazeti la Jambo Leo, Yanga ubingwa ule yaipiga Coastal mabao 8 tarehe 8, Mbeya City yaiharibia Azam FC. Na vile vile Tanzania kuivaa Nigeria, Misri AFCON 2017. Gazeti la Zanzibar upande wa michezo, FC Barcelona yaja Zanzibar leo, jeshi la polisi kuimarisha ulinzi kila kona, bingwa mkoa Dar kupatikana leo, mizinga miwili mtende chini. Gazeti la Mtanzania, Yanga yatuma salam Tunisia ni baada ya kuifanyia mauaji Coastal Union kwa kuitandika mabao 8-0. Tambwe habari nyingine, atupia bao 4 kiulaini, abeba mpira, Azam yavutwa yagawana point na Mbeya City. Plajim kuyua Atoel kwa mbinu za Al-Shalal. Na vilevile Stars kundi la kifo AFCON 2017. Gazeti la Taifa Letu, Yanga yafanya mauaji, Simba Yanga zaanza usajili. Nipashe, Yanga yaweka mbali kumradhi, Yanga weka mbali na watoto. Kuziona Twiga Stars Shipolopolo ni buku mbili tu. Tanzania yapangiwa Misri, Nigeria AFCON kwa 2017. Gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, Yanga yashusha gharika kwa Coastal, yawakandamiza Wagosi 8-0, Mbeya City yaivimbia Azam FC. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele nasema tarehe 8 bao 8, Yanga mbavu nene kwa Coastal Union yaizibua 8-0, Tambwe apiga 4 safi. Tanzania yapangwa kundi la kifo AFCON, ipo kundi moja na Misri, Nigeria, Togo. Mafisango mpya arejea Simba.